Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu, kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Alfiqhu Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min alulama jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Na tukiwa katika kitabu Alhaji na mlango wa tano ambao unaeleza alamakin allati tushrau ziyaratuha fil Madina, maeneo ambayo husuniwa kutembelewa katika mji mtukufu wa Madina. Tukaangalia katika masala ya kwanza, tukaona ziyaratu masjidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kutembelea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio eneo la kwanza. Sasa leo tunaendelea katika almasalatu thania, masala ya pili hii ambayo inaeleza ziyaratu qabrihi sallallahu alayhi wasallam, yani kutembelea kaburi lake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo mashekhe, ndio tayib. Anasema watunzi rahimahumullahu taala, idha zara almuslimu almasjid an-nabawi, yani atapotembelea muislamu msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, istuhibba lahu ziyaratu qabrihi sallallahu alayhi wasallam wa qabrai sahibaihi, na makaburi ya masahaba zake wawili Abi Bakrin wa Umara radhiyallahu anhuma, Abu Bakar na Umar, radhi za Allah ziwe juu yao. Kwa hiyo tumeona kwamba tunafunga safari kwa ajili ya kwenda kutembelea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukishafika pale sasa, inasuniwa kutembelea katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na makaburi ya masahaba zake wawili Abu Bakar na Umar ambayo yako pembezoni mwake. Sawa eh? Hapa akasema liannaha tabi'atun li ziyarati masjidihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ziara hii ya makaburi ya Mtume sallam na masahaba zake inafuatia ziara ya msikiti wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ni tabia. Nasema walaysat hiya aslu alqasdi, na sio kwamba hii ndiyo asili ya makusudio kwamba unasafiri ili ukatembelee tu kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali asili ni kutembelea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi hiya ziyaratu almashrua, na hii ndiyo ziara iliyopo katika sharia ambayo inasuniwa kutembelea msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema wala yushrau shaddu rahli ilaiha, wala haisuniwi kupania safari kwamba lengo ni kwenda kwenye haya makaburi, bal shaddu rahli li ziyarati quburi al-anbiyai was-salihin wal amakin al-ukhra ghayr al-masajid al-thalatha, sema bali kupania safari kwa ajili ya kutembelea makaburi ya mitume na waja wema na maeneo mengineyo ambayo sio hii misikiti mitatu ambayo ni Almasjid Alharam wal Masjid An-Nabawi, msikiti wa Maka, msikiti wa Madina, wal Masjid Al-Aqsa, sawa, na msikiti wa Aqsa. Kwa maana maeneo ambayo yanayosuniwa kupania safari ni hii misikiti mitatu, sio kupania safari kwa ajili ya maeneo mengineyo labda ya kihistoria.
Mtu anaweza akafunga safari kwa ajili ya kufanya matembezi, hilo halijakatazwa. Fahamiana eh? Sio tukasema kwamba imekatazwa kufanya matembezi au utalii. Hapana, utalii umeshajishwa na umeamrishwa katika Qur'an, fasihu fil ardi fandhuru, tembeeni katika ardhi angalieni, kaifa kana aqibatu alladhina min qabl, vipi ilivyokuwa mwisho wale waliopita kabla, wale waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, nini ilivyokuwa matokeo yake, waliomtii nini ilivyokuwa matokeo yake. Tembeeni muone viumbe vya Allah ili mjue utukufu wake eh? Kwa hiyo ziara kama hizo asili yake sio kwamba ni ibada, sawa, lakini zinaweza kuwa ni ibada kwa lile lengo la yule mtalii. Lakini akisema tu mimi naenda kujiburudisha tu kama wanavyofanya watalii wengi, basi itakuwa ni jambo la kawaida tu, ni mubaha, sawa eh? La, akisema kwamba mimi ninakwenda kwa sababu ili nione utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na niweze kumtukuza zaidi, yani hapo itakuwa ni ibada kwa lengo hilo ambalo alilolikusudia. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo kusema kwamba sio mashrua haimaanishi kwamba haifai, la, inamaanisha kwamba sio kwamba ile dhati yake kwamba ndiyo ibada, la, bali inaweza ikawa ni ibada kupitia malengo mengineyo, sawa eh? Kwa anasema inaqada al-ijma'u ala tahrimihi, imepita ijma' ya wanazuoni juu ya kuharamishwa jambo hili, kwa maana ikawa mtu anafanya ibada, kwa mfano kama tulivyosema katika darasa iliyopita kwamba kuna msikiti mkubwa uliojengwa huo wa maajabu, inabidi lazima nijichange change nende huko, sawa eh? Sasa hiyo ndo anasema wanazuoni inaqada al-ijma'u ala tahrim, kwamba imekubaliana ijma' juu ya kuharamishwa jambo kama hilo. Waman fa'alahu fahuwa asin biniyatihi, atakayefanya hivyo atakuwa ameasi kwa ile nia yake. Athimun biqasdihi, atakuwa amepata dhambi kwa makusudio yake. Kwa nini? Limukhalafatihi limafhumi alhadithi alwarid, kwa sababu itakuwa amekwenda kinyume na ufahamu wa hii hadithi iliyokuja fi shaddi rihali ila almasajidi thalatha, ambayo inaeleza kupania safari kwenda katika misikiti mitatu, sawa eh? Itakuwa hapo amefanya maasi katika jambo hilo la kupania safari kwenda katika misikiti la kinyume na kwenda katika ile misikiti mitatu. Sasa anakuja kueleza ama kaifiyatu ziara, ama namna sasa ya kufanya ziara na kutembelea hayo makaburi ni unafanya vipi? Anasema faala zairi, basi nampasa mwenye kutembelea, an yaqifa tijaha qabri nabii sallallahu alayhi wasallam, kusimama mbele ya lile kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa eh? Biadabin wa khafdhi sautin, kwa adabu na kwa kushusha sauti. Biadabin, kwa adabu, wa khafdhi sautin, na kwa kushusha sauti sana. Thumma yusallimu alayhi qaila, kisha atamtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, assalamu alayka ya rasul Allah wa rahmatullahi wa barakatuh. Atasema kwa kusema hivi, assalamu alayka ya rasul Allah wa rahmatullahi wa barakatuh, sawa eh? Hii liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma min ahadin, hakuna yeyote yule, yusallimu alayya, ambaye atakayetoa salamu kwangu mimi, atakayenitolea salamu, illa radda Allahu alayya ruhi, isipokuwa Allah atanrejeshea mimi roho yangu, hatta arudda alayhi salam, ili nimrejeshee yeye salamu. Sawa eh? Ma min ahadin yusallimu alayya, hakuna yeyote ambaye atakayenitolea salamu mimi, Illa radda Allahu alayya ruhi, isipokuwa Allah atanrejeshea roho yangu, hatta arudda alayhi salam, ili nimrejeshee ile salamu aliyonitolea. Hadithi hiyo rawahu Abu Daud wa Ahmad, hadithi ya Abi Huraira, nayo ni hadithi sahihi. Na ndio maana wanazuoni wanasema kwamba popote pale ukitoa salamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anapelekea salamu yako Mtume sallam, na wewe unarejeshewa salamu. Ukimsalia Mtume sallam mara moja, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi biha ashra. Ukimsalia Mtume sallam mara moja, Allah anakusalia mara 10. Kwa hiyo hizi ni sala na salamu, sawa eh? Ni sala na salamu, kila moja ina fadhila zake. Na pia vile vile wanasema wanazuoni kwamba si kwa sisi ambao tuko mbali, hata ukitoa salamu huko, assalamu alaika ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, kama tunavyokuwa tumo ndani ya sala eh? Kwa sababu ni nguzo ile kumsalia na kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyojua. Kwa hiyo kama ambavyo tuko mbali tunamsalia na tumsalimia, basi zile salamu zinafika kule. Lakini kwa kuwa pale mtu yuko karibu, basi ni vyema akamtolea salamu pale wakati anatembelea kaburi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kaburi lake Mtume sallam liko huu upande kama hivi wa kibla. Hichi ndo kibla chetu kama msikiti huu. Basi wakati kibla unakuwa umekipa upande wa kulia, sawa eh? Makaburi yake au kaburi lake Mtume sallam na masahaba zake linakuwa liko kushoto, sawa. Unaingilia mlango huo babu salam, kibla kinakuwa upande wa kulia, mfano kama mlango huu hapa, sawa. Unaingia kibla kinakuwa kiko kulia cha msikiti wa Mtume sallam, makaburi yapo upande wa kushoto. Kwa hiyo ukipita hivi, basi unasimama unakipa mgongo kibla, unaelekea yale makaburi. Kwanza unaanza kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatoa salamu, assalamu alayka ya Rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh. Au unaweza kusema assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa eh? Zipo siagh mbalimbali, yani mifumo mbalimbali iliyokuja kumtolea salamu. Umefahamiana vizuri? Tayib. Wa in qala zairu, na ikiwa atasema yule aliyezuru lile kaburi, assalamu alayka ya khirata Allahi min khalqihi. Hapo ndo anaieleza hizo siagh sasa eh? Amani iwe juu yako ewe mbora wa Allah katika viumbe vyake. Ashhadu annaka qad ballaghta ar-risala, nashuhudia kwamba wewe umefikisha ujumbe. Wa addaita al-amana, na umetekeleza ile amana. Wa nasahta al-umma, na umeunasihi umma. Wajahadta fillahi haqqa jihadih, na ukapigania jihadi katika njia ya Allah haki ya jihadi yake. Jahadta fillahi haqqa jihadihi, na ukapigania jihadi katika njia ya Allah haki ya kuipigania jihadi. Allahumma atihi alwasilata walfadila, ewe Mola mpe mtume wasila na fadila, ni daraja hizo za pepo. Wab'athuhu almaqama almahmud alladhi wa'adta, na umfufue katika maqam mahmud, katika kisimamo chenye kusifiwa ambacho ulichomwahidi. Nayo ni nini hiyo? Ash-shafa'atu al-uzma, ndio ule uombezi mkubwa wa kuombea viumbe vyote pale pale ambapo viumbe watapokuwa wamesimama katika ile ardhi ambapo watu watakuwa wa mwanzo mpaka wa mwisho duniani, viumbe vyote vipo hapa. Watu watakwenda kuomba kwa Nabiullahi Adam, baba yetu, tukatuombee sisi angalau ianze ile hisabu tupate kujijua, maana kiyama Imeitwa yauma alqiyama, siku ya kisimamo, kwa sababu ya kisimamo kirefu, miaka mingi sana watu watasimama hapa, sawa eh? Imeitwa yauma alqiyama kwa sababu kiyama chake kitakuwa ni miaka mingi hapa, eh? Na joto litakuwa kali, jua litakuwa maili moja tu, eh? Sasa hivi jua liko maili ngapi? Zaidi ya mamilioni ya mamaili, lakini habari yake tunaipata. Sikwambii tena likiwa lishushwa. Allah tufanyie wepesi. Kwa hiyo watu watatoka, watapata Nabiyullahi Adam, atasema hapana, mimi ndo nilokutoeni peponi nikakuombeeni. Hapana, siwezi. Takwenda kwa Nuh, atasema hapana, mimi siye ninayestahiki. Takwenda kwa Ibrahim, na yeye atasema vile vile hapana, mimi nimefanya makosa. Takwenda kwa Musa, atasema na mimi pia nimefanya makosa, nimeua. Takwenda kwa Isa, atasema vile vile mimi si. Mpaka watafikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atasema ana laha, ana laha, mimi ndo mwenyewe, mimi ndiye mwenyewe. Kwa hiyo atakwenda kumwangukia Mola wake kwa kusujudu. Amesema kwamba yuftahu lahu anwaa almahamid allati lam tuftah lahu min qabl, au kama qala alayhi salatu wasallam, atafunguliwa aina za sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo hakuwahi kufunguliwa kabla. Atamsifu Mola wake na kumuomba mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia irfa ra'sak, wasal tu'ta washfa tushaffa, nyanyua kichwa chako, omba utapewa, ombea utakubaliwa uombezi wako. Hapo sasa ndio atamuomba Allah jalla waala kwamba ya Rabbi, waja wako wamesimama muda mrefu, basi tunaomba uanze kuwahesabu. Hapo sasa ndiyo hesabu itaanza, na watu wote watamshukuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya maombi yake haya na kwa sababu ya yeye kuombea ndiyo uombezi ukakubaliwa. Ndio hii inaitwa al-maqam al-mahmud. Hapo ndipo pahala ambapo atasifiwa na viumbe vyote, na ndipo linapothibiti jina lake la Muhammad, msifiwa, mshukuriwa, au Mahmud au Ahmad, yote hayo majina yake, msifiwa, mwenye sifa nyingi, maana anashukuriwa na kusifiwa tayari, eh? Tayib. Kwa hiyo wabaathuhu almaqama almahmud alladhi wa'adta, na umfufue katika pahala penye kusifiwa ulipomwahidi. Allahumma ijzihi an ummatihi khaira aljaza, ewe Mola mlipe kutokana na umma wake kuutumikia basi malipo yaliyo bora zaidi, mlipe. Fala bas, basi hakuna ubaya kufanya hivyo, sawa eh? Ikiwa ataomba hii dua na hii salamu refu, basi hakuna ubaya, lakini tu ifahamike kwamba pale hupewi muda mkubwa wa kusimama, kwa sababu watu ni wengi, maaskari kila wakati, yalla ya haji, yalla ya haji, tayari eh? Kwa hiyo ukifanya kimukhtasar ili usijitie wewe dhiki ukawatia na wengine, ni aula, tayari eh? Kwa hiyo utaangalia na mazingira. Na wakati wa kutoa salamu si lazima kunyanyua hivi mkono, sawa, kwa sababu kwenye sala hatunyanyui hivi. Kwa hiyo natoa tu salamu, salamu alaika ayuha nabii, sawa, basi natosha. Thumma ba'da dhalika yusallimu ala Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma wa yad'u lahuma, kisha baada ya hapo atamsalimia Sayyidina Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma na atawaombea dua eh?
Wayad'u lahuma, na atawaombea dua. Wayatarahamu alaihima, na atawatakia rehma. Wayatarahamu alaihima, na atawatakia au kuwaombea rehma. Lima uthira an Ibni Umar radhiyallahu anhuma, kwa yale yaliyopokewa kutoka kwake Ibni Umar, radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili na babake, annahu kana idha sallama ala rasuli sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi, na kwamba alikuwa anapomsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, la yazidu ala qawlihi, alikuwa hazidishi juu au zaidi ya kauli yake kwa kusema assalamu alayka ya rasul Allah, assalamu alayka ya Aba Bakr, assalamu alayka ya abatah, thumma yansarif, kisha anaondoka. Ibn Umar yani alikuwa anafupisha sana, anasema amani iwe juu yako ewe Mtume wa Allah, anasogea, amani iwe juu yako ewe Abubakar, anasogea, amani iwe juu yako ewe baba yangu, huyo anaondoka. Sawa eh? Lakini ukisema ile assalamu alayka ya Aba Bakr radiyallahu anka, assalamu alayka ya Aba Bakr ya khalifata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ummati radiyallahu anka wa jazaka an ummati Muhammadin khaira, si vibaya. Sawa, yani amani iwe juu yako ewe Abubakar, ewe khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma wake, Allah akuridhie na akulipe kwa umma huu kheri. Sawa, si vibaya, ni vizuri ukipata fursa hiyo, alafu unasogea pia kwa Sayyidina Umar, salamu alayka ya Amir almu'minin Umar bin Khattab radiyallahu anka wa jazaka an ummati Muhammadin khaira, alafu huyo naondoka tayari eh? Yapo matundu pale yamewekwa alama, ili hapa ndiyo kaburi la Mtume sallam, hapa ndiyo kaburi la Abubakar, hapa ndiyo kaburi la Umar. Hata ukisearch tu kwenye Google kaburi la Mtume sallam, zitakuja zile picha, unaweza ukaona tayari eh? Tayib. Wayahrumu ala zairi, na inaharamishwa kwa mwenye kutembelea, wa ghairihi, na wengineo, atamassuhu bilhujrati, kujipangusia tena kile chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam eh? Haifai hivyo au takbiluha, au kulibusu, au tawafu biha, au kulizungukia. Sawa eh? Sababu tumetakiwa sisi tukizunguka tuzunguke Alkaaba, waliyatawafu bilbait alatiq, sio tuzunguke makaburi. Au istiqbaluha hala duai, au kulielekea kaburi wakati wa kuomba dua. Mtu akakusudia sasa kwamba anaelekea kaburi wakati wa kuomba dua. Au suali Rasul sallallahu alaihi wasallam qadaa alhajat, au kumuomba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kutatuliwa zile haja mtu alizonazo. Sawa, sisi kwa sababu hatukutakiwa tumuombe Mtume sallam, sisi tumetakiwa tumuombee Mtume sallam, na tukiwa na haja basi tumuombe Mola wetu. Kwa hiyo kumuomba Mtume sallam qadhaa alhajat wa tafriji alkurbat, na kutatuliwa kwa shida hayo yote hayafai. Wa shifai almaradhi, na kuponeshwa maradhi, wa nahwi dhalika, na mengineyo mfano wa hayo. Lianna dhalika kullahu lillah wala yutlabu illa minhu, kwa sababu hayo yote ni yake Allah jalla waala, na wala hayaombwi isipokuwa kutoka kwake peke yake. Sawa, hayo yote ni yake Allah anayemiliki kutatua shida, kuponesha magonjwa, kutatua matatizo mbalimbali, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala yutlabu illa minhu, wala hayaombwi isipokuwa kutoka kwake. Sawa eh? Kama alivyoambiwa Mtume sallam aseme, qul inni la amliku lakum darran wala naf'an illa ma shaa Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair. Mtume sallam anaambiwa sema kwamba mimi similiki kwenu nyinyi manufaa wala madhara isipokuwa atapata kama, na lau ningelikuwa ninajua ghaib Lastakthartu min alkhair, ningelikithirisha sana mimi kheri. Wama massani yasu, wala lisingenipata baya hata moja. Lakini mimi wakati mwingine Mtume sallam alikuwa anaumwa, anarogwa, sawa, anapigwa kwenye vita, anadhuriwa mpaka anazimia, sawa. Anasema laiti kama mimi ningelikuwa najua ghaibu kwamba uko mbele nitapata nini, ningekwepa. Lakini kwa kuwa sijui, yananisibu yale ambayo niliyokadiriwa. Kwa hiyo msiniombe mimi, sawa eh? Tayib. Walaysat ziyaratu qabri nabii sallam wa qabri sahibaihi wajiba, lakini ifahamike kwamba kutembelea kaburi la Mtume sallam na makaburi ya masahaba zake si jambo la wajibu, yani sio fardhi, kwa maana kama hukufanya labda unapata dhambi, sio fardhi. Wala shartan fil hajj, wala sio sharti katika hija, wala si katika umra, sio sharti. Kama yadhunnu baadhi aljuhali min alammati, kama wanavyodhania wasiojua katika watu wa kawaida, wanaona kwamba pengine akikosa ziara ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ndio hija yake haijasihi au umra yake haijasihi. Bal hiya mustahabbatun fi haqqi man zara masjid an-nabi sallallahu alaihi wasallam, bali jambo hilo ni jambo lililosuniwa kwa upande wa yule ambaye aliyetembelea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala irtibata bainaha wa baina alhajji batatan, wala hakuna mafungamano baina yake na baina ya hija kamwe, au moja kwa moja, haina mafungamano, sawa eh? Kama tulivyoona ile ziara ya Madina haina mafungamano na ibada ya hija moja kwa moja. Wama warada fi hadha albabi, na aliyokuja katika mlango huu, min alahadithi allati yuhtaju biha, katika zile hadithi ambazo zinatolewa ushahidi man yaqulu bimashru'iyyati shadd ar-rahl ila qabri an-nabi sallallahu alayhi wasallam, katika sharia ya kupania safari katika kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa annaha min mukammilati al-hajji, na kwamba jambo hilo ni katika mambo yenye kukamilisha ibada ya hija. Fahiya ahadithun saqita la asla laha, hadithi hizo ni zenye kudondoka, kwa maana hazina mashiko, la asla laha, hazina asili yake. Imma dhaifatun au mawdhu'a, ima zinaweza zikawa ni dhaifu au ni zenye kuzuliwa, sawa eh? Imma dhaifa au mawdhu'a, ima dhaifu au ni zenye kuzuliwa. Ka hadithi, kama vile hadithi inayosema man hajja walam yazurni faqad jafani, yani yule ambaye atakayehiji na wala hakunitembelea mimi basi itakuwa hakunitendea haki, sawa eh? Man hajja walam yazurni faqad jafani, na atakayehiji asinitembelee basi huyo hakunitendea haki. Wa hadithi, na hadithi manzara qabri wajabat lahu shafaati, atakayetembelea kaburi langu basi itamwajibikia yeye uombezi wangu, itamwajibikia. Wa ghairihima kathir, na nyinginezo nyingi. Asema kulluha lam yathbut minha hadithun wahidun an nabii sallallahu alaihi wasallam, na zote hizo haikuthibiti katika hizo hadithi hata moja kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal jazama ba'du ahli alilmi, bali wamethibitisha baadhi ya wenye ilmu bi annaha kullaha mawdu'atun makdhuba, kwamba zote hizo ni hadithi ambazo ni maudhui na zilizotungwa, sawa eh? Zote ni hadithi maudhui na zilizotungwa, sawa eh? Kwa hiyo almuhimu kwamba kutembelea kaburi lake Mtume sallam ni jambo la sunna. Mtu atapofika Madina si vyema kuliacha, kwa sababu ni fursa ile, hujui mtu utaipata lini tena. Kwa hiyo muombe Allah jalla waala atuwafikishe Kwa wale ambao hawajafika Allah awafikishe, na kwa wale waliofika Allah awarejeshe tena. Insha Allahu taala tutakuja kuendelea na almasalatu thalitha katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jal. Hadha wallahu a'lamu wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyyi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, huko tumefikia ukurasa wa ngapi? Naam. Naam. 23 na 8. Tayib, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Anasema mtunzi rahimahullahu ta'ala, wa ghafara Allahu lana wa lahu wa lilmuslimina ajma'in. Falamma istaqarra, anasema mtunzi rahimahullahu ta'ala, falamma istaqarra bil Madina, sasa pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotulizana Madina. Falamma istaqarra fil Madina, sasa pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotulizana Madina, amara bibaqiyati shara'i lislam, aliamrisha kutekelezwa sheria zilizobakia za Uislamu. Unaona kwamba Makka kule hakukuwa na mambo mengi ya sharia yaliyofardhishwa, lakini alipokuja Madina akatulizana baada ya hijra, sasa ndipo sharia zilizobaki za Uislamu zikaamrishwa. Mithlu zaka, mfano zaka. Sawa, mithlu zaka, mfano zaka, wasaumi na saumu, funga, walhaji na hija, waladhan na adhana vile vile. Kwa hiyo Maka hakukuwa na zaka kwa sababu Waislamu walikuwa wanapitia mitihani mingi, wala hakukuwa na uwajibu wa kufunga, wala hakukuwa na uwajibu wa hija tayari, wala adhana, sababu watu walikuwa wakifanya ibada ndani, wanajificha ficha. Sawa eh? Wa baadaha, na baada yake, wal amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkari, na kuamrisha mema na kukataza mabaya, yote hayo yameamrishwa. Yani baada ya hayo sasa ikaja ikaamrishwa ile kuamrishana mema na kukatazana mabaya, wa ghairi dhalika min sharai alislam, na mengineyo katika sheria za Kiislamu. Anasema akhadha ala hadha 10 sinin, alichukua Mtume swalla sallam katika hali hii miaka 10, yani miaka 10 katika mji wa Madina baada ya kuhamia pale. Wa baadaha tuwfiya salawatullahi wa salamuhu alayhi, na baada ya hapo alifishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dinuhu baqin, lakini dini yake ni yenye kubakia. Kufa kwake hakukuteteresha dini yake aliyokuja nayo, bali ulipita tu mtihani kidogo kwa masahaba kufadhaika kidogo, kama ambavyo binadamu anapopatwa na mtihani mkubwa mzito anapata fadhaa. Wakatangaza Sayyidina Umar radhiallahu anhu kwamba atakayesema Muhammad amekufa basi huyo tutamkata kichwa. Ana ile mfadhaiko mpaka alipokuja na Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, akaja akambusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akatoa speech, sema man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, ikuwa akimwabudu Muhammad basi Muhammad ameshakufa. Man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, ikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala basi Allah yu hai wala hafi.
Nukuu aya Suratu Ali Imran, wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi rusul, imepita kabla yake mitume mingi. Fa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum, hivi ikiwa atakufa au atauawa basi mtarudi katika visigino vyenu, yani mtarudi katika zile dini ambazo mlizotoka. Faman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an, na atakayerudi katika visigino vyake huko alikotokea huko, basi huyo hatomdhuru Allah kwa chochote. Sije akadhani kwamba Allah atanufaika na yeye kuwa Muislamu. Lan yadhurra Allah shay'an wasayajzi Allahu shakirin, Allah atawalipa wenye kushukuru. Basi hapo ndio kama vile wamezinduka masahaba. Na Umar anasema doh, yani kama vile hii aya ndiyo kwanza naisikia siku ile, ndiyo kwanza naisikia, wakati kila siku inasoma. Na haya ndiyo miujiza ya Qur'ani. Kwa kweli tunazisoma aya mbalimbali, lakini kukitokezea tukio ndo unapoifahamu hasa ile makusudio ya ile aya. Kwa hiyo Mtume sallam amekufa lakini dini yake ni yenye kubakia. Wa hadha dinuhu, na hii ndiyo dini yake Uislamu. La khaira illa dalla al-ummata alayhi, hakuna kheri isipokuwa ameujulisha umma juu ya kheri hiyo. Wala sharra illa hadharaha minhu, wala hakuna shari isipokuwa ameitahadharisha umma wake na shari hiyo. Wal khairu alladhi dalla alayhi, na kheri ambayo ameijulisha at-tauhid. Ya mwanzo ni tauhid, yani kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jami'u ma yuhibbuhu Allah, na yote anayoyapenda Allah, wa yardahu, na anayoyaridhia. Washarru alladhi hadhara minhu, na shari ambazo amezitahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashirk, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wa jami'u ma yakrahuhu Allah wa ya'bahu, na yote anayoyachukia Allah subhanahu wa ta'ala na anayoyakataa. Sawa, eh? Yote hayo ameyatahadharisha. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Tayyib. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda wa khudh bi aydina lil birri wat taqwa. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma akfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak ya ghani ya hamid ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna na'udhu bika min alhammi wal huzn wal 'ajzi wal kasal wal bukhli wal jubni wa ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alayhi wa sallam. Tunakumbushana kwamba tumo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi huu ni katika miezi mitukufu ambapo tunatakiwa tujitahidi sana katika kufanya yaliyo mema na kuepuka yaliyokuwa ni mabaya, kama alivyosema Allah Jalla waala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu, sababu maasi yanakuwa ni mazito katika miezi hii. Kwa hiyo sambamba na hayo tujitahidi katika khairati mbalimbali, kufunga, Qur'ani, sadaka, ihsani na mambo mengineyo ambayo tunayoyaweza, ili Allah atuwafikishe. Lakini pia Tunatakiwa tujitathmini kila miaka hii ikikatika, kama ambavyo tumeuanza huu mwaka, tujitathmini katika mambo yetu yote, na lengo liwe kwamba kila umri ukenda, basi tuwe karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kule tulikotoka. Sawa eh? Kwa hiyo likiwa lengo hilo, manake mambo yetu yote tuyarekebishe ili yalihudumie lengo hilo. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammad wa ala wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wameingia hivi mwisho ndio unafunga darasa. Wili nikaona labda kipengele chingine basi.